Mungu wetu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Karibu tena kwenye darasa, mwendelezo wa vipindi vyetu kwa habari ya darasa letu la ukombozi juu ya mtoto wa kiume. Mwalimu Glorimina Venas Mpua anakukaribisha sana kwa habari ya darasa hili. Karibu sana mwana wa mfalme Yesu, karibu sana tujifunze pamoja, karibu sana tuumege mkate, karibu sana, karibu sana, karibu sana mwana wa mfalme Yesu. Yesu asifiwe sana. Tusipoweza kukubali kujifunza, hatutaweza kuwasaidia watoto wetu. Tumetumia akili zetu sana, tumetumia ufahamu wetu sana. Mungu akanyamaza, akasema kumbe hawa nao wanaweza, kumbe hawa katika hili wanaweza, basi ngoja ninyamaze. Mungu akanyamaza, akatuacha tutumie akili zetu, akatuacha tutumie ufahamu wetu, akatuacha vile tulivyo. Sasa leo ametukumbuka tena. Roho Mtakatifu anahimiza tuje tufundishwe, tuje tuketishwe, tuketishwe wana wa mfalme Yesu, tuketishwe kwenye kiti cha enzi, tuketishwe kwenye uweza wa kimungu, tuketishwe. Unajua, tukiketishwa, yeye yupo anatufundisha na sisi tumekubali. Hebu funika macho yako, tumwalike Roho Mtakatifu hapa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tunakuomba sana, karibu ndani ya darasa letu la Jifunze Biblia kwa habari ya mtoto wetu wa kiume. Karibu Jehova, karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho wa Bwana, karibu jemedari wetu, karibu mfalme wa wafalme, karibu Alfa na Omega. Peke yetu hatuwezi, peke yetu tumenyamaza, tumenyamaza Ebeneza, tumenyamaza Jehova. Roho Mtakatifu karibu, Roho Mtakatifu tufundishe, Roho Mtakatifu uwe pamoja na sisi katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Inuliwa uliye Baba. Roho Mtakatifu tusaidie, peke yetu tumenyamaza, imefika mahali tumeshindwa kabisa, peke yetu tumetulia. Wewe ndiye mwamba wetu, wewe ndiye nuru yetu, wewe ndiye Bwana wa vita. Endelea kusimama Baba, endelea kufanya njia mahali pale ambako hapana njia. Yesu, akili zetu, fahamu zetu tunazikabidhi mikononi mwako. Tulinde Baba, tutunze, tupiganie kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Amen. Kipengele chetu cha tatu ni namna gani ya kumsaidia mtoto wa kiume kutoka. Ni namna gani? Tayari alishaharibika, tayari ni teja, tayari yuko huko. Yaani husubutu hata kusema nina mtoto, husubutu hata kusema huyu ni mtoto wangu, husubutu hata kumtambulisha, husubutu, huwezi kabisa kumtambulisha, huwezi kabisa kusimama naye, huwezi kabisa kuambia hata marafiki zako, huwezi kabisa kuambia kwamba jamani, huyu ni nani? Huyu ni mwanangu. Amechoka, hawezi. Sasa somo letu linasema namna ya kumsaidia kutoka. Ninazungumza kwa wale watoto ambao, vijana ambao wamekuwa ni mateja. Ninazungumza wale watoto vijana ambao tayari walishajiunganisha kwenye mitandao za kichawi kwa siri. Sasa ili ujue kwamba huyu mtoto wako yuko kwenye vyama vya siri, nilikwambia toka vipengele vilivyopita, nikakwambia hivi, jifunze kupiga hiyo mitandao, mitandao ya giza ipige. Piga hicho kilichofichwa. Unapoingia kwenye maombi unasema napiga ufalme wa giza uliojificha kwa mwanangu, chama cha siri, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa damu ya Yesu. Nafunua, nafunua kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Malaika wa vita, twende vitani. Nafunua, nafunua, nafunua hicho kilichojificha, hicho cha siri, kiwe wazi kwa jina la Yesu, kiwe wazi kwa jina la Yesu. Hicho anachokitumikia mwanangu cha siri, pigwa huo mtandao wa siri, pigwa mtandao wa siri, piga chama cha siri, ponda, teketeza, piga, sambaratisha, piga, hutasimama tena. Piga. Hayo maombi unayaomba peke yako, unaomba peke yako, mtoto wako hayuko hapa, asikusikie, atakurusha mangumi.
Atakupiga kwa sababu gani? Tayari akili yake haipo. Anza kupambana kwanza na vyama vya siri. Hiyo ni namna ya kumtoa huyu mtoto. Mimi nimeokoka, mimi ni Mkristo, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sasa ninatamani kumtoa mtoto wangu kwenye vyama vya uharibifu. Piga chama cha uharibifu, piga hiyo mizimu. Kumbuka kwamba pia mizimu na yenyewe inachangia kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kwamba huyu mtoto ameharibika. Mizimu ya upande kwa baba, piga. Mizimu ya upande kwa mama, poromosha. Piga kila ufalme wa siri. Unapoendelea kuchapa ufalme wa siri, unaita kabisa malaika wa vita, twende kazini, twende kazini. Saa hiyo umefunga, acha kula kula unapotaka kumsaidia mwanao. Uchungu wa mwana ujuae mzazi. Hakuna mwingine atakayekuja kukubebea msalaba wa mtoto wako. Hapana, hapana. Tunaipa serikali yetu ugumu sana wa kuhangaika na watoto, wakati hao watoto tumewazaa sisi, yawezekana kwa faida yetu. Na kama tumewazaa wenyewe, tunamwachiaje mwalimu dunia? Serikali ikusaidie hiyo msaada kwa kiasi kidogo sana, lakini malezi yote makubwa uanze nayo wewe. Sasa tunaenda kule kwenye uharibifu. Kumbuka kwamba lazima mizimu ilisimama, mizimu iliruhusu mpaka mtoto wako amelogwa, mpaka mtoto wako amenyang'anywa akili, mpaka mtoto wako ameharibiwa kabisa, akili haipo. Mapombe yamemuumiza, sijui vitu gani yamemuumiza hivyo. Sasa lazima kuna vyanzo, kuna mizimu ilikubali. Na hata zile tabia, wapendwa wangu, zile tabia ya mzazi, unampeleka mtoto kwenye matambiko, kwenye mazindiko akiwa mdogo, hii kitu mnaharibu sana, yani hatima ya mtoto. Hatima ya mtoto. Wewe baba, wewe mama, unayempeleka mtoto wako kwenye matambiko ni changamoto. Mtoe huko sasa, tayari amekwisha kuharibika, na mwenye idhini ya kumtoa ni wewe. Mimi nataka mimi na wewe twende hatua kwa hatua ili tukamtoe huyo huko mtoto. Mtoto anateseka, mtoto anaumia, anaishi maisha sio ya kwake, anaishi kwa kuigiza, anaishi kwa mateso. Pombe zimemuumiza, madawa ya kulevya yamemuumiza, vikao na vyama vya siri vimemuumiza. Sasa unataka kumtoa huko, unaanza kwanza maombi ya vita. Napiga mtandao wa siri, napiga madhabahu zao, napiga ngome zao, napiga hilo kusudi, mtandao wenu na ubomoa, falme zenu nazibomoa, chama cha siri na kipiga, chama cha siri na kilarua. Huko walikomfungia mwanangu, wakamfungia na pete zao, navua na hizo pete kwa jina la Yesu, nazivua kwenye ulimwengu wa roho, na bomoa bomoa, wakafunga na ilizi zao, na rarua rarua, nazirarua kwa jina la Yesu, nazirarua kwa damu ya Yesu. Iko nguvu ya jina la Yesu. Unaanza kutuma damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye tumbo la huyo mtoto. Walimwekea maagano ya aina gani? Walisimama kwa nini hivyo? Kwa sababu tu. Kwa nini umepata hiyo neema ya kularua? Hebu tusome Zaburi 16. Zaburi ya 16. Mungu nifadhili mimi, kwa maana na kukimbilia wewe. Nimemwambia Bwana ndiye Bwana wangu, sina wema ila utakao kwako. Nao watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao. Kumbe kuna watakatifu, watakatifu wako watakatifu. Biblia inasema kwamba hao watakatifu walioko duniani mimi napendezwa nao, mimi napendezwa nao. Kwa hiyo nani sasa mtakatifu? Yule ambaye anapendezwa nao, kama sio wewe, kama sio wewe. Wewe una haki ya kubeba maisha ya mtoto wa kiume, wewe una haki ya kuwa mtetezi kwa mtoto wa kiume. Kwa hiyo unaposimama na kuvunja vunja madhabahu zote za malango ya giza na kubomoa bomoa falme zote za yani, hiyo ni hatua kubwa sana. Utakapoanza kung'ang'ana, hapo sasa ndio utakapoanza kupata mafunuo. Unapata mafunuo, okay, sasa hivi uko kwenye hatua. Roho Mtakatifu ataendelea kukusemesha. Na vyama vya siri vimeumiza watoto sana. Vyama vya siri mpaka wewe uje uvijue ni ngumu mno. Ndio maana mtoto anakuwa shoga, wewe hujui. Ndio maana mtoto anakuwa sijui ni mwizi, wewe hujui. Ndio maana mtoto anakuwa mvuta bangi, wewe hujui. Ni nini? Ni vyama vya Ni vyama vya siri, lakini ukibomoa bomoa hiyo vyama vya siri, ukiraruararua mipango yote, hicho chama cha siri ukakamata ukakivunjavunja, sasa ile hali ya uhalisia anaanza kurejeshewa taratibu. Akili yake ilikuwa haipo, inaanza kuja. Nani anayeweza kuumba? Ni wewe, ni wewe ndio unayeweza kuumba. Haleluya, haleluya. Biblia inasema kwamba napendezwa na watakatifu walioko huku duniani. Kazi ya hao watakatifu ni kuhakikisha kwamba wamewatoa watoto kwenye mazingira magumu ya rohoni, na wao hao watoto waje kuwa watakatifu. Jamani, Yesu anarudi na ujira uko mikononi mwake kumlipa kila mmoja na kazi yake. Kila mmoja na kazi yake atalipwa. Kila mmoja na kazi yake atalipwa. Kazi yako utalipwa nini? Kazi gani ambayo umeifanya? Ikiwa hujasimama kwa zamu yako, ikiwa hujasimama kumwangalia mtoto wako, ikiwa hujaangalia, huna muda wa kumshauri mtoto wako, eh? Unasema acha tu, acha tu, makundi atamfundisha. Ndo hayo sasa amemfundisha. Ndiyo maana nakuomba mimi mwalimu wako kwamba twende pamoja, tushikane mkono hatua kwa hatua, vile mtoto wetu alivyoaibika, vile mtoto wetu alivyopewa magonjwa na malango ya giza, tukisimama kwa maombolezo, hakika Bwana anatenda na zaidi ya kutenda, maana Mungu anafurahia sana watakatifu walioko duniani. Kuna giza, tumesema kwenye kitabu cha Mwanzo, kuna giza, giza limetanda. Twendeni na neno, twendeni na neno, hatua kwa hatua. Neno linasema giza ilikuwa imetanda kwenye vilindi vya maji, roho ya Bwana ikaja. Sasa hiyo roho ya Bwana inafukuza giza. Tuombeni Mungu roho ya Bwana ikae kwenye mioyo ya watoto wetu, kwenye usikubali kushindwa. Eti hizi ni bangi, mtoto ameshaharibika, wewe unakubalije? Yesu anaweza vyote. Yesu anaweza kutoa mambo ya bangi. Yesu anaweza kuondoa mambo ya madawa kulevya. Yesu anaweza kuondoa chochote kile ambacho wewe unachokiona ni kibaya. Yesu anakiondoa. Yeye ni mbabe Bwana. Akiingia anaingia, akiweka makao anaweka makao. Mimi ni shahidi, nimemuona Yesu akibadilisha watoto wa kiume kwa wa kike. Nimemuona wale watoto ambao akili zetu hata wakati tunawapokea pale kituoni tulikuwa tunasema hivi, baada ya kuwapokea huyo mtoto tunamfanyia nini? Lakini Yesu anasema ngojeni nije. Yeye anapiga hodi, yeye anapiga hodi. Akija anatoa kila uchafu, akija anatoa kila ngome, akija anatoa kila balaa, kila laana, kila chochote kile kilichoko kwa huyo mtoto. Kwa hiyo hakuna kumkatia tamaa. Ni marufuku kumkatia tamaa. Unamkatia tamaa ili iweje? Hakuna kumkatia tamaa. Isifike mahali ukasema kwamba hapana, mwanangu hataweza kuyaishi haya maisha, ukaamua kumkatia tamaa. Hilo ni kwa sababu ya mtoto wako wa kiume, lakini hata maisha yako wewe isifike mahali ukaridhika na hali ulionayo. Hapana, Mungu wetu ni wa maongezeko. Biblia inasema kwamba zaeni mkaongezeke. Maongezeko yako yako wapi? Elimu yako umeiongezaje? Mapato yako yameongezekaje? Zaeni mkaongezeke. Huduma yako imeongezekaje? Zaeni mkaongezeke. Haleluya! Zaeni mkaongezeke. Na kama mmeambiwa zaeni mkaongezeke, shida yako iko wapi? Zaeni mkaongezeke. Je, una maongezeko? Tunapokwenda sasa kumaliza mwaka, una maongezeko au ndo kwanza uharibifu ndo mkubwa? Yaani mpagani aliye maisha magumu na wewe uliye maisha magumu ni maajabu, wakati wewe unaye Yesu. Waharibike watoto wa wengine na badala wewe watoto wako wewe wazima utoke wewe na watoto wako kwenda kuwarejesha wale kwa upendo waje kwenye kundi, ndo watoto wako ndo mbaya zaidi kuliko watoto wa majirani. Yesu anasema njoo wewe uliyeelemewa na mizigo ya dhambi, anakupumzisha. Njooni ninyi mlioelemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Twendeni kwa Yesu tukapumzishwe. Yeye nira yake ni laini sana. Twendeni kwa Yesu tukapumzishwe. Twendeni kwa Yesu tukapumzishwe. Twendeni kwa Yesu tukapumzishwe.
Tunarekodi haya masomo mwishoni kabisa mwa Disemba. Ni mwishoni kabisa mwa Disemba. Unamalizaje huu mwaka? Unamaliza na viporo vya magonjwa? Unamaliza na viporo vya mateso? Unamaliza na viporo vya aina gani? Unamalizaje? Unamalizaje? Nataka kujua vile unavyomaliza. Si mimi, Roho wa Mungu anataka kujua tunapokwenda kumalizia huu mwaka unaumalizaje? Hesabu yako umeiwekaje? Tathmini ya huu mwaka unaumalizaje? Heshima ya watoto wako iko wapi? Heshima ya elimu yao iko wapi? Usikubali mwana wako apigwe tikitaka na mashetani. Wewe unaona kwamba acha tu mwalimu dunia mfundishe. Hapana. Hesabu yako umeiwekaje? Zaeni mkaongezeke. Toka tumeanza Januari mpaka sasa hivi, wewe una nini? Kama huduma yako imepanukaje? Ina ukubwa gani kwenye kupanuka? Ehe, kama ni uchumi umepanukaje? Biblia inasema zaeni mkaongezeke. Umeongezekaje? Umeongezekaje? Nani umefika mahali amekuweka sawa? Nani umefika mahali umekutana na marufuku na wewe ukakubali na hiyo marufuku? Hebu hicho kilichoko moyoni mwako leo kitibuke kwa jina la Yesu. Sikia hasira za kimungu. Mungu ameachilia baraka. Maadui wamekuja kukalia baraka zako. Wamechukua nyota yako, wanaitumikisha kama wanavyotaka. Wamechukua wana wako, wanawalimisha kila siku mashamba. Lakini wewe umenyamaza tu, umejisahau kama wewe ni mlinzi kuta za Yerusalemu. Zaeni mkaongezeke. Hoja yangu iko hapo. Zaeni mkaongezeke. Umeongeza nini? Una madarasa ya Sunday school mangapi? Wewe mwalimu wa Sunday school. Zaeni mkaongezeke. Jamani, kila mmoja atatoa hesabu zake mwenyewe. Wao walimu wa vyuo watatoa hesabu zao wenyewe, walimu wa shule za msingi, walimu wa sekondari, kila mmoja kitu ulichopewa kama dhamana hapa chini ya dunia utaitolea hesabu. Haya, toka umeanza Januari mpaka sasa, hesabu yako inasemaje? Hesabu yako inasemaje? Umezaaje? Zaeni mkaongezeke. Umekutana na nini? Mtoto mmoja akaniambia hivi, mama, mwezi wa 11 kwenye chama chetu si tulikuwa tunakusanyaga masadaka tu, masadaka makafara. Mwezi wa 11 wote. Alafu mwezi wa 12 tunaanza kuangalia wachungaji, mitume, wainjilisti, kina nani, watu wa maombi, waombolezaji, tunawakusanya wote. Alafu tunaanza kuwatengenezea mabaya. Kuanzia tarehe 1 ya mwezi mwaka unaofuata tunatengeneza mabaya mpaka mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 10. Wataendelea kuishi na hayo mabaya. Kumbe kuna sadaka ambayo mwezi wa 11 walikuwa wanaitengeneza. Yaani mimi hao watoto wananifundishaga vitu vingi sana. Yaani nazidi kupanuka, nazidi kuona vitu kwenye ulimwengu wa roho. Nazidi, kichwa yangu inazidi kupokea vitu vipya. Kwa sababu yani ninapowasikiliza ninapata neema nyingine ya kwenda kwa Mungu naomba Mungu na hili nalo navukaje nalo, Mungu na hili nalo navukaje nalo, Mungu na hapa je navukaje napo. Haleluya, haleluya, haleluya. Bado tunalo tumaini. Kama maadui wanatutengenezea anguko, kama maadui kuanzia tarehe 1 mwezi wa 12 wanatengeneza mabaya ambayo tutakaotembea nao mwaka mzima. Yaani hichi kipindi, huu mwezi, mimi nimepita nao kila siku, niko kwenye maombi kung'oa kila walichopanda kwenye maisha yangu, kwenye maisha ya huduma, kwa mtoto wa huduma, nang'oa, nang'oa kwa wote wanaosapoti huduma hii, nang'oa, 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 nang'oa chochote kile walichopandiwa, nang'oa. Ndo kazi ya mlinzi kuta za Yerusalemu. Bwana anapendezwa na watakatifu walioko hapa duniani. Tunaamuaje kunyamaza hivi hivi? Tunaamuaje kuacha hivi hivi? Hivi vitu tumevidharau sana. Maadui wamekuja kwenye mwezi wa 12, wametupandia mambo mengi na sisi tumenyamaza. Ndio maana mwaka unapita una maisha hayo, mwaka unaofuata una maisha hayo. Kama ulikuwa na kakiti kamoja maisha hayo hayo.
Kama ulikuwa na maisha ni hayo hayo, yani unakuta kwamba wewe maisha yako yote yanakuwa ni endelevu maisha ya mateso, endelevu maisha ya shida, endelevu maisha ya magonjwa, endelevu maisha ya kukataliwa, endelevu maisha ya fedhea, endelevu maisha ya mateso, endelevu, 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 endelevu. Umeona hapo palipokuwa pachungwe? Lakini ukishagundua kwamba malango ya giza yamejipanga hivi kwa habari ya maisha yangu, unaanza kung'oa, unaanza kung'oa. Walipanda kwa watoto wako unang'oa, wamepanda kwa mtoto wako wa kiume unang'oa, ametengeneza mwanamke bandia kwa ajili ya mtoto wako wa kiume unang'oa. Malango ya kuzimu yako hivi yanaanza kumtengenezea mabaya mtoto wako. Wanaangalia kutoka mbali, wanaiangalia nyota mtoto wako kutoka mbali, wanaangalia maisha yake kutoka mbali. Umeona eh? Kutoka mbali sana. Sasa ndo wanaanza kumwangalia sasa. Ehe. Kwa hiyo wanaanza kumwangalia, na ndani ya kumwangalia wanaanza kutengeneza uharibifu. Uharibifu unaouona sasa kwa mtoto wako una vyanzo na misingi ya kuzimu kabisa. Ziko aina aina za utendaji kazi wa malango ya kuzimu. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza, kwani uharibifu ulioko sasa hivi umetokana na nini? Kwa nini huu uharibifu sasa hivi upo kwa mtoto wangu? Una vyanzo, iko roho kamili kabisa ambayo ilitengenezwa. Unashangaa mtoto alikuwa vizuri, alikuwa vizuri, ghafla tu amekuja kupotea, ndo amepotea, ameharibika kabisa. Yaani ameharibika. Kuna vyanzo. Sasa nenda kule kwenye vyanzo. Ukishaenda kule kwenye vyanzo, ukaanza kushughulika na vyanzo, hii itakusaidia sana katika safari ya kumtoa nini? Ya kumtoa mtoto wako. Hakuna uharibifu unaokuja bila kuwa na vyanzo. Mimi nimekataa. Miaka yote ambayo nimekuwepo kwenye hii huduma ya mtoto, inatosha kabisa mimi kukueleza jambo na kukushauri jambo. Ndio maana mimi nang'ang'ana kwamba usikubali, usikubali kabisa kukata tamaa. Yani hivi mtu namuona yuko pale, madaktari wamesema huyu, hata wewe mwenyewe unaona kabisa kwamba huyu anakufa dakika 5 dakika 10 hatamaliza. Jamani, uzima upo kinywani mwako. Kwa nini mtoto wako wa kiume afe kabla ya miaka mingapi? Afe kabla ya miaka ile miaka 120? Kwa nini? Amefanya nini hapa duniani? Mtoto wa miaka 7, mtoto wa miaka 10, mtoto wa miaka 20, miaka 30, miaka 50, ndo kwanza ameanza kuwa faida hata kwako wewe mzazi. Amepevuka sasa, angalau ana ufahamu wa kujua kwamba huyu ni mama yangu, huyu ni baba yangu. Tayari malaria anakufa. Anakufa kufaje? Kwa nini hivyo vitu vyote vinatengenezwa? Twendeni kwenye neno. Neno linasemaje? Miaka kuishi mtu ni miaka mingapi? Daudi alisema kwamba miaka yake ni miaka 70, ukiwa na nguvu miaka 80, lakini miaka ya wapiganaji ni miaka 120. Kwa nini usimtabirie mwanao maisha marefu? Unamwona kabisa hapa mtoto wa kiume karibu anaondoka, madaktari wamenyamaza, wameshaleta na zile oksijeni wameweka. Bwana, pandisha imani yako, sema ninaye Yesu, nimehakikisha katika jina la Yesu ni uhai, katika jina la Yesu pumzi mpya, katika jina la Yesu uhai, pokea uhai kwa jina la Yesu. Nimekataa kufa kwa damu ya Yesu. Hutakufa bali utaishi, hutakufa bali utaishi. Oye, mtoto wangu ni mzuri, hutakufa bali utaishi, bali utaishi. Uyasimulia matendo makuu ya Mungu. Mtangazie shetani, hii ni mali ya Bwana. Mtoto wako wa kiume ni mali ya Bwana. Angalia kwenye hii Zaburi 128, 128 mstari wa ngapi? Mstari wa 3. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao katika nyumba yako, wanao watakuwa kama miche ya mizeituni. Sasa wanao wako wapi? Ili waizunguke meza yako. Ingia kwenye maombi. Sasa hiyo mtoto wako anataka kufa, Hutakufa bali utaishi, maana imeandikwa, watoto wangu watakuwa kama mzabibu, wataizunguka meza. Mwanangu amka uzunguke meza, mwanangu amka uzunguke meza, mwanangu amka uzunguke meza, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwanangu amka uzunguke meza, zunguka meza kwa jina la Yesu, zunguka meza kwa damu ya Yesu, zunguka hii meza yangu. Hayo unayoyatamka utashangaa mtoto ameamka. Yesu anakuangalia wewe, imani yako iko wapi? Iko wapi? Iko wapi imani yako? Sasa unashangaa kifo kinakuja, mtoto imetumwa na mashetani yanakuja kunyonga mtoto kwenye ulimwengu wa roho. Wewe unasema siku zake zimeisha. Wapi zimeisha? Kwani tumeambiwa kama tuzike watoto wetu miaka 20, miaka 10, miaka 15, miaka 50? Wapi? Wapi Biblia imesema? Ukikataa wewe kama mlinzi kuta za Yerusalemu, utashangaa. Utashangaa uzao wako utaongezeka sana. Na huyo mtoto wako ambaye ulikuwa unataka kumkatia tamaa, anakufa kisa na madawa kulevya, sio anakufa kisa cha nini? Utashangaa Mungu anamuumba upya, Mungu anamtengeneza upya, Mungu anamfanya kwa upya. Kesho na kesho kutwa anarudi kuja kutengeneza, kuizunguka nyumba yako na kukuheshimisha. Mara nyingi sana hao watoto ndio wao wanakuja kuangalia familia zao, ndo anakuja kumzika mama yake, ndo anakuja kumzika baba yake. Ni kwa nini? Alikuwa amebeba kusudi. Lile kusudi, alikuwa amebeba kusudi. Mungu asifiwe sana. Alibeba kusudi. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa kusudi la Bwana likisimama huwa limesimama. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukijua kumpinga shetani na nguvu zake kwa habari ya uzao wako, wewe utaitwa mbarikiwa. Wewe utaitwa mbarikiwa. Wewe utaitwa mbarikiwa. Parapanda karibu inapigwa. Yesu anarudi na ujira huko mikononi mwake, kumlipa kila mmoja na kazi yake, kumlipa kila mmoja na kazi yake. Yesu anakuja na ujira huko mikononi mwake. Sijui umejipangaje kutoa hesabu, sijui moyo wako ukoje, sijui umesimamaje. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Usikate tamaa, usimkatie tamaa mtoto kwa mazingira yoyote unayoyaona. Usimkatie tamaa mtoto kwa chochote unachokiona. Usimkatie. Yesu ana haja na yeye. Yesu anakutaka wewe ufungue mdomo wako ili umsaidie mtoto. Yesu apite hapo afanye matengenezo kwa mwana wako. Mwana wako ni taa, mahali aliko ni taa. Mwana wako ni nguzo, mwana wako ni nguzo, mwana wako ni mtu mkubwa sana. Yesu ana haja na yeye. Anataka sasa Yesu amtumie kama apendavyo. Anataka sasa Yesu awe baba mzuri wa kesho. Huyo mtoto wako uliyomkatia tamaa, usimkatie tamaa. Haleluya. Twende mbele za Mungu tukaombe kwa habari ya watoto wetu. Mungu wa Isaka, Mungu wa Elia, Mungu wa Yakobo, sante Bwana kwa upendeleo wako na nguvu zako Jehova. Baba, nina kila sababu za kushukuru sana. Matendo yako na ukuu wako Jehova ile ni za ajabu sana. Ukisema ndio Bwana, hakuna anayesema hapana. Baba, niko mbele zako, niko mbele za uso wako, niko mbele za kiti chako cha enzi. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni nuru ya ulimwengu, wewe ni Alfa na Omega. Hakika hakuna mwamba kama wewe. Baba, tuko mbele zako Baba, tuko mbele za uso wako Jehova. Namuacha baba yule, namuacha mama yule. Baba anayenisikiliza sasa hii alikuwa amemkatia tamaa mtoto wake. Katika jina la Yesu naomba uhai kwa upya, naomba uhai wa nafsi yake, naomba ukamnyanyue tena, naomba ukamwinue tena, mwinue tena Baba, mwinue tena Ebeneza, mwinue tena Bwana wa vita, mnyanyue tena Jehova, mgonge muhuri wa damu yako, uwepo wako Na nguvu zako, mamlaka yako Ebeneza, Bwana wa vita ikasimame. Wewe ni Baba, wewe ni nuru, wewe ni mwamba wangu, wewe ni nuru yangu, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni chemichemi ya uzima. Lete uhai kwa upya. Nafsi ya yule mama imezimia, nafsi ya yule baba imezimia, wamemkatia tamaa mtoto. Baba yangu na Mungu wangu, lete uhai kwa upya tena, lete uamsho kwa upya tena. Simama mwenyewe Baba yangu, simama mwenyewe Ebeneza, simama mwenyewe Bwana wa vita, ukombozi wako ukasimame, nuru yako ikasimame. Wewe ni mwanzo na mwisho, wewe ni Alfa na Omega. Usinyamaze Ebeneza, usinyamaze Baba yangu, uwepo wako na nguvu zako Bwana wa vita za tutosha. Leta uhai kwa upya ile nafsi iliyokufa kwa habari ya kumwombea mtoto wake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Uhai kwa upya kwa damu Yesu, uhai kwa upya kwa damu Yesu. Nguvu yako ikatembee, ule moyo uliokuwa umekata tamaa, pigwa adui wa msalaba, uweze kuachilia roho ya kukata tamaa, pigwa kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Uweze kuachilia roho ya kumkatia tamaa mtoto, pasuliwa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Damu ya Yesu inenao mema, damu ya Yesu yenye uweza, damu ya Yesu yenye nguvu. Bwana wa vita ukasimame, Bwana wa vita ukatembee. Wewe ni Baba, wewe ni mwanzo na mwisho, wewe ni Ebeneza. Usinyamaze Bwana. Hata sasa Baba umetusaidia, hata sasa Baba umeonekana, hata sasa Baba umeturudishia tena wana wetu, wana wetu waliokuwa wamefungwa kutoka mbali Baba, wanarejea tena, wanarejea Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako, wanarejea Ebeneza, wanarejea Baba yangu, wanarejea Adonai, katika damu ya Yesu Kristo aliye hai. Baba, uwepo wako na nguvu zako zikaendelee kutamalaki Bwana, na zaidi ya kutamalaki. Hata sasa Baba umetusaidia, hata sasa Baba umeonekana. Heshima ni zako Bwana, nguvu ni zako Ebeneza, mamlaka ni yako Jehova, kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu tukiomba na kuamini kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Jitahidi sana kupata muda wa kufunga na kuomba kwa ajili ya kupiga vyanzo vya uharibifu kwa mtoto wako. Mwalimu Glorimina Venance Mpua anakupenda, anakujali, anakuthamini, zaidi ya yote anakuombea. Wewe ni baba mwema, wewe ni mama mwema sana kwa habari ya mtoto wako. Namba yangu ya simu 0768972891. Nakupenda na kujali na kuthamini, zaidi ya yote na kuombea.